Katika kaunti ya Trans Nzoia wanadai majibu baada ya kubainika kuwa kijana mmoja aliyekuwa akizuiliwa katika gereza la Kitale alifariki kutokana na damu kuganda. Ripoti ya uchunguzi wa maiti ya kijana huyo Samson Ouma inaonyesha kuwa hali hiyo ilisababishwa na majeraha aliyokuwa nayo kwenye bega, paji la uso, mikononi na hata miguuni. Kwa mujibu wa polisi, Ouma mwenye umri wa miaka 36 alikamatwa tarehe 7 mwezi huu baada ya kupatikana na bangi na kupelekwa mahakamani siku iliyofuatia. Baada ya hapo alihamishwa katika gereza la Kitale ambapo aliripotiwa kuugua ghafla na kufariki alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya rufaa ya Kijana Wamalwa.
Dissected the body, I checked for the external examination, yeah? He had small bruises, he had multiple small bruises on the face, at both on the legs, or we usually call them upper limbs, yeah? At lower limbs. He had those multiple bruises. Those bruises were just superficial.
Kijana akakuja akaniambia, mama, nimewacha kijana yako huko ndani na si vizuri. Sikulala usiku. Kama mzazi nimeamkia prison. Vile niliona mtoto yangu nililia. Hii mkono ilikuwa imefura, imekaa hivi. Na anatembea akiyumbayumba na hana nguo. Nguo yake yenye alikuwa nayo hakukuwa na nguo, alikuwa na nguo yenye imeraruka kabisa. Na alikuwa amefura kichwa upande mmoja, ilikuwa amefura.
Leo asubuhi ndio tumeweza kupata habari kana kwamba Samson aliweza kuugua akiwa prison na akapelekwa hospitali tarehe 15 na baadaye akaaga tarehe 16. Kwa hivyo ningependa kuwajulisha wananchi wajitahadharishe na kupitisha ama kutoa habari ambazo hazijathibitishwa kwa mitandao ya kijamii ama kwa njia zozote.